Wakaondoka wakawafuata Waisraeli. Wakati wanawafuata wako njiani, Israeli wamefurahi, wanasema tumeshatoka utumwani, tuko huru, hatutaendelea tena kwa watumwa. Zile kazi tulizozoea kutumikishwa kwazo hatutumikishwi tena na kazi zile. Hatupo katika hali ya utumwa usioeleweka, lakini tuko katika hali ya utumwa wa hiari. Tunatumika kwa Mungu sasa, hatutumiki kwenye mataifa ya kipagani, hatuwatumikii watu wasiojua uthamani wetu. Tunamtumikia anayejua uthamani wa maisha yetu, na tunafurahi pamoja na yeye. Tunatembea tukiwa na tumaini ya kwamba tunakwenda kuirithi nchi ya ahadi Kanaani, na kwa sababu tunakwenda kuirithi nchi yetu wenyewe ambayo tuliahidiwa ya kwamba imejaa maziwa na asali, na kwa sababu tuko safarini, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu njiani, tuna kila sababu ya kumwambia Yesu asante, tuna kila sababu ya kumwambia Bwana uliyetutoa Misri, tuna haja ya kukufanyia ibada ya kweli jangwani, tuna haja ya kukusifu jangwani, tuna haja ya kukuabudu jangwani, sisi na watoto wetu tukiwa huru. Hatujazoea kukuabudu kwa uhuru, hatujazoea kukuabudu kwa amani, tumezoea tunakuabudu kwa kificho kificho, lakini sasa tuko huru, hatuko katika utumwa tena. Tunataka tukuabudu kwa uhuru na kwa amani. Jangwa lote lijua kwamba wana wa Israeli wametoka katika utumwa, watu wote waelewe ya kwamba tumetoka katika utumwa, tuna haki ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwambie Bwana Yesu amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati wanatafakari namna watakapokwenda kufanya ibada ya shukrani mbele za Bwana, ghafla wanageuka nyuma, wanaona jeshi la Wamisri wanakuja tena, wamepanda farasi, wanakuja kwa ghadhabu, wanasema ni nani atakayefanya zile kazi zetu? Nyinyi mmeondoka mkitegemea nani atakayefanya zile kazi? Wale wako njiani wanaelekea jangwani, wapite kwenye njia ambayo Bwana atawaelekeza ili wafike kwao kwenye nchi yao. Ghafla huko nyuma wanaona jeshi la Wamisri linakuja tena wakiwa na silaha za kuwateka nyara warudishe tena utumwani. Wakamlilia Bwana, lakini wakageuka tena kwa Musa.